Yes, mtazamaji wa Bongo Touch, bwana Harmonize ameweza kufanya moja kati ya kitu ambacho kiukweli ni kikubwa sana. Tunafahamu ameweza kuachia ngoma yake ya Wapo, moja kati ya audio ambayo inafanya vizuri pia kwenye mitandao huko ya kijamii. Sasa tunafahamu Wapo ni moja kati ya audio imekuwa na mambo mengi sana. Kila mmoja ameweza kuzungumza la kwake kuhusiana na kile ambacho kimeweza kutokea kwenye hiyo nyimbo, maneno ambayo ameweza kutumika. Watu wengi wamezungumza na kusema kwamba maneno hayo ameweza kumjibu Diamondplatnumz, lakini wengine wamesema kwamba ameweza kumuomba msamaha Diamondplatnumz. Kwa kila mtu ameweza kuzungumza la kwake. Lakini nikwambie tu baada ya Harmonize kuiachia nyimbo yake ya Wapo, ameweza kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram. Moja kati ya kitu ambacho aliweza kuposti mara ya kwanza kabisa mapema kupitia ukurasa wake wa Instagram, kwanza kiliweza kuwashtua watu na watu wakajiuliza design kama Harmonize amepatwa na kitu gani hivi, kwa sababu tunamfahamu ni mtu wa drama nyingi sana, amekuwa akifanya mambo mengi sana kwa muda mfupi na amekuwa akipata comments nyingi sana. Kwanza aliweza kuposti na akasema kwamba "I have no plan for 2021, God will plan for me, #KondeGang", au sio? Alikuwa anazungumzia mambo mengi kuhusiana na yeye kukosa plani kwenye mwaka wa 2021, lakini baadaye muda mfupi kidogo tu aliweza kuiposti nyimbo yake hiyo ya Wapo ambayo mpaka saizi iko namba 1 kwenye YouTube trending za Tanzania na inafanya vizuri na zaidi ya views 754,054 ndani ya siku moja, likes zikiwa za kutosha 33,000, lakini hawa ambao wamedislike sijui ni watu gani, wapo kama 2,000 hivi. Sasa Harmonize ameweza kuomba na kuwauliza Watanzania na kuwaomba waweze kumtagi msanii ambaye anatamani kumshirikisha kwenye ngoma yake mpya ambayo anakuja kuiachia tena. Mimi nataka ninukuu kile ambacho ameweza kukiandika, lakini pia ameweza kutarget watu wa aina mbili, wale ambao labda watakuwa ni nje ya Tanzania, tunaongelea Nigeria huko, South Africa, mambele huko, kwa sababu ameandika posti mbili ya Kiingereza, lakini pia akaandika ya Kiswahili, akasema kwamba "You see God started planning on me 2021." Hii sasa ina relate na ile posti ambayo aliweza kuiposti na kusema kwamba alikuwa hana plani yoyote, hana idea yoyote atafanya kitu gani mwaka 2021, lakini nasema kwamba Mungu tayari ameshaanza kumpa plani za mwaka 2021. So akasema yaani kikubwa ambacho anakisema hapa, anataka mrembo. Akasema kwamba bana anataka nyimbo ambayo itakuwa ni ya Harmonize featuring mrembo ambaye atakuwa ni wa kike. Sasa akaandika kwa Kiswahili hivi: "Oya, nisha rekodi ngoma yangu ya kwanza 2021, ninahitaji msanii wa kike kutoka nyumbani Tanzania. Hebu mtagi msanii wa kike ambaye unamkubali na unajua kabisa patachimbika. Let's go. Let's go. Atakaye tajwa mara nyingi ndio anaingia naye studio. Let's go." Yani hapa anamtaka msanii wa kike ambaye ataweza kufanya naye nyimbo ambayo amesha rekodi ya mwaka 2021. E bana, comments zimekuwa ni nyingi sana. Wabongo tunafahamu wengi hawasomi caption, maana kwamba wanakuwaga hawaelewi ni kitu gani ambacho kinakuwa kinaendelea. Bana, hapa ni msanii wa kike ambaye anahitajika. Comment zikaanza, watu wanamtaka official Zuchu. Kuna mmoja kati ya peji ya Wasafi inamtaka Zuchu, unaelewa zile. Kwa hiyo Zuchu akawa design kama watu wengi wanamuomba bana aweze kufanya kazi na Harmonize kwenye nyimbo yake mpya ambayo Harmonize anaenda kuiachia mwaka 2021. Na amesema yule ambaye atapata comments nyingi, yani msanii huyo wa kike ambaye watamtagi watu wengi sana, na kiukweli mpaka saizi ni Zuchu tu ambaye ameendelea kuandikwa hapa na watu wengi, na tunafahamu upinzani ambao umekuwa ukiendelea bana. Wachache sana ambao wamesema labda Ruby, wachache wengine Gigy Money, lakini mpaka saizi kwenye comment nikipitia huku wengi wamekuwa wakimtagi Zuchu kutokana na jinsi ambavyo Zuchu amekuwa akiongelewa kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Zuchu pamoja na Diamond, Harmonize, ugomvi ambao umekuwa ukiendelea, mbilinge mbilinge za hapa na pale kuhusiana na kile ambacho tunakifahamu kwenye mitandao ya kijamii, lakini kikubwa ni kwamba Harmonize ameweza kusema kwamba anahitaji msanii wa kike ambaye ataweza kumshirikisha kwenye ngoma yake hii ambayo itakuwa ni mpya kabisa 2021. Mwaka mpya ndio kwanza umeanza hivyo kwa Harmonize, na mambo mengi sana yamezidi kuendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. And of course tunafahamu kwamba kazi yetu kubwa sisi ni kukusogezea kile ambacho kinakuwa kina make headline kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter. Mambo mazuri bwana hayataki haraka. Mpaka saizi kama nilivyokuambia Harmonize yuko namba 1, lakini pia nataka udondoshe comment yako Hapo chini na wewe kwa upande wako sasa, hii rekodi mpya, hii ngoma mpya ambayo Diamond, Harmonize, I'm sorry bwana, Diamond amekaa sana mdomoni. Harmonize ambayo ameweza kuiandaa tayari, amesha rekodi na vitu kama hivyo. Amesema anahitaji ni msanii wa kike kutoka hapa Tanzania, au sio? Plus 255 anamhitaji ili aweze kufanya naye ngoma. Sasa na wewe pia unaweza ukadondosha komenti yako hapo, unahisi ni msanii gani wa kike ambaye anafaa kufanya kazi na Harmonize kwenye hii nyimbo ambayo ameweza kuiachia, ameweza kuirekodi Harmonize. Bana, nikukumbushe tu kusubscribe, lakini pia kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter. Tunapatikana kwa jina moja tu la Bongo Touch. My name is JS and always Bongo Touch is my family. Sasa.
Kama wewe ni mgomvi, wewe ni mwizi, tafuta watu wa kuibia, huwezi kumwibia mtu hapa. Usichukulie poa, kwa mimi nimejiita jeshi, najua mipigo yote. Usicheze na mimi. Ukimwibia shabiki yangu umeniibia mimi. Tulia hivyo hivyo. Tuendelee ama tusiendelee? Tuendelee ama tusiendelee? Kama unataka tuendelee, weka mikono miwili kule kwenye majukwaa, naona kule kwenye majukwaa, naona. This is Konde Boy, the president of Kusini. Kushoto kulia, kushoto kulia, kushoto kulia, kushoto, seven doctor shake up nigga. Wote twende. Sijasikia bado. Kwani mnaogopa? Hapa nilipo Konde wenzako watakuroga. Au na nyinyi mshaoga? Kama hamna uoga. Wewe leo nimepata, kesho nimekosa. Kazi ya Mola haina makosa. Huyu kampa boda mwingine utasogea. Sigeuze maneno masemi dawa ya moto. Wapo wanasema Konde atapotea, kati ya miaka moja inapotea. Ninakula kwa jasho, ambacho naridhika. Subiri kesho, zamu yangu itafika. Nenda waambie kwamba mimi sijasikia bado. Kama mnasemaje nyie? Hapa nilipo wenzako wanakuchukia, tena wamepanga kukubania, nizaze wao nitabadili, Konde watumia tu akili. Kama umezaliwa kusini, mikono miwili nione. Twende, twende, twende tena, asiyenyosha mkono kula kibao huyo. Twende we Konde Boy, my music, they say nobody. Twende, when I music for my people, I want music. Twende mapaji naongeza idadi. Saluti kwa wanangu wa ghetto. Tena wazani Kenya mimi Kenya mkono ninayo, tunatia chenga nayo, tunapiga tena, wanapiga nayo. Nikipata na juu wote hufanyi danga, tunabadilisheni vishanga kamtuli wa Tanga. Hakikisha unanukia oya. Mnasemaje? Sijasikia bado Mtwara. Samina.